Lakini Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahim aende akatoe sadaka ya mtoto wake anaitwa Isaka. Na walipokuwa njiani wanaenda, kama Ibrahimu alipokuwa mtii, habari hii unaifahamu, sina haja ya kuirudia sana. Lakini walipokuwa njiani, mtoto akamuuliza baba yake swali gumu sana. Akamwambia, baba yangu, my dad, ninaona una kisu na moto upo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Baba yake akamwambia jambo hili hilo hilo la divine provision. Akamwambia, God will provide himself my son. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Wakasonga mbele, wakaenda wote pamoja. Biblia inasema walipofika juu ya mlima, walijenga madhabahu katika mlima Moria. Akamshika mtoto akamlaza juu ya kuni, na alipokuwa anataka sasa kutoa kisu na kumchinja, hapo ndipo ambako Bwana Mungu aliushika mkono wa Ibrahimu, na hapo ndipo panapodhihirika tena nguvu ya kumsaidia mwanadamu. Mungu akamwambia Abrahamu, usihangaike kunyoosha mkono wako juu ya mtoto wako, maana nimeona ya kwa hakika ya kwamba umenitii na unaniheshimu. Hakumwambia angalia nyuma, lakini Ibrahim Biblia anasema hivi, Ibrahim akainua macho. Na this is my point. Hii ndio point yangu ya leo. Hebu nisikilize sawa sawa. Wako wapi wanaonisikia? Hebu punga mkono wako tena, haleluya. Alafu mpigie Bwana makofi mengi kabisa, haleluya. Hapa nina pointi yangu asubuhi ya leo. Na pointi ya asubuhi hii nazungumza juu ya ufufuo na maisha yako. Ufufuo na maisha yako. Katika kipengele cha kitheolojia, divine provision, uwezeshaji wa Mungu. Biblia inasema hivi, Ibrahim akainua macho alafu akaangalia. Ibrahim akainua macho alafu akaangalia, na tazama mwanakondoo amenaswa pembe zake katika kichaka. Malaika hakumwagizia Ibrahim mahali pa kupata mwanakondoo wa sadaka, ijapokuwa Ibrahim alikuwa anaamini juu ya divine provision. Nataka niseme hivi, kuna wakati ambako unaanza safari, lakini safari yoyote unayoanza, iwe ni ya kihuduma, iwe ni ya karama au kipawa, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, maisha ya mwanadamu yamezingirwa tangu Adamu na divine provision. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lazima uamini unapoanza safari ya kitu chochote. Na ndio maana tunakuja kanisani. Biblia inasema Ibrahim akainua macho, akatazama, akaangalia, akainua macho, akaangalia, na tazama mwanakondoo amenaswa kwenye kichaka, akamtoa sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Na lile neno la safari la njiani alilokuwa anatabiri kwamba God will provide himself, akakutana na divine provision pale alipokuwepo. Hapa pana mambo mawili nayotaka kuzungumza: madhabahu, sadaka na connection kati ya sadaka na divine provision. Na leo tunatoa sadaka ya fungu la 10. Sasa hapa nataka unisikilize sawa sawa. Divine connection, muunganiko wa kimbingu na wa kiajabu uliopo kati ya sadaka na uwezo wa kutimiza maono. Na sio tu uwezo wa kutimiza maono, kuona mambo, kuinua macho, kutazama, kuangalia, kuelewa, kuwa na revelation, kuona fursa mahali pasipokuwa na fursa. The divine connection. Sikiliza, walipokwenda Ibrahim na Isaka pale mlimani, hawakumuona mwanakondoo. Walienda kwa sababu alikuwa nyuma. Kama alikuwa nyuma, wakati anakuja hapo nyuma kwake palikuwa mbele. Kwa hiyo kama madhabahu hii ni nyuma, nikisimama hapa, hapa ni nyuma yangu. Lakini wakati ninaingia kuanza ibada ilikuwa mbele, si ndivyo? Na Ibrahimu alipokwenda pale Madhabahu ilikuwa mbele hapo, alipoangalia nyuma ni kwamba alifika, lakini macho yake hayakuona hiyo fursa. Na kuna divine connection kati ya madhabahu, sadaka na kufunguliwa kutambua fursa mahali ambako wakati mwingine hukuziona fursa. Punga mkono wako pamoja nami.